Kwa muda mrefu sasa mkoa wetu umekuwa ukikabiliwa na shida ya kukatika katika umeme. Kwa siku umeme unaweza kukatika hata mara 15, mara 10, mara 3. Sisi kama serikali ya mkoa tumeliona hili na sisi tulikutana na wataalamu wa TANESCO kwenye mkoa wetu, tukaona majibu yao hayaridhishi, tukafika makao makuu ya Wizara ya Nishati tukaliwasilisha tatizo hili la umeme na tumepata majibu ya swala hili. Tatizo hili, ndugu wananchi, litakuwa la muda mfupi. Kwa maelezo ya kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa TANESCO ni kwamba ifikapo mwanzoni mwa Machi swala hili la kukatika katika umeme litakuwa historia kwenye mkoa wetu, kwa sababu sasa hivi wameanza kutengeneza line pekee, independent line ya kutoka Mbeya kuja hapa Songwe ambayo itafikia hapo Karasha kwenye kipozeo. Mradi huu ni wa kilomita kama 75 kutoka kwenye chanzo kule watakachochukua umeme pale Mbeya hadi kufika hapa Vwawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wameshafikisha kilomita 10, 15, wanachimba mashimo na kuweka nguzo mpya ili sasa watengeneze hiyo laini. Kwa hiyo nilipenda kutoa hii taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, tuwe wavumilivu kidogo. Swala hili serikali sikivu imelichukua na linafanyiwa kazi vizuri. Taasisi ya maji ya RUWASA inayotoa huduma ya maji vijijini inakwenda vizuri, na sasa hivi miradi mingi ya maji ambayo tulipita na nyinyi kukagua waandishi wa habari, miradi hii mingi sasa hivi inafanya kazi na mingine iko hatua za mwisho, na hata ile ambayo haijakamilika lakini at least imeshaanza kutoa huduma kwa pasenti fulani. Kwa hiyo hii imesaidia kuongeza huduma ya maji kufikia asilimia 73 kwenye mkoa wetu wa Songwe. Hii ni hatua kubwa ukiangalia na kule tulikotoka. Hii ni huduma ya maji kwenye vijiji ambayo inasimamiwa na RUWASA. Lakini nikiri wazi kuna tatizo kwenye mamlaka ya maji ya Vwawa. Hili tatizo na lenyewe sisi kama mkoa tunalipa uzito. Ndani ya muda mfupi na lenyewe tutahakikisha limekwisha ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji vizuri. Kuna matatizo kule kwenye chanzo na masuala ya umeme yako pale, tunayafuatilia, lakini si muda mrefu huduma ya maji kwenye mji wa Vwawa na Mlowo itapatikana vizuri sana. Kuna miradi ambayo tunatarajia kuianzisha hivi karibuni ambayo itaongeza wingi wa upatikanaji wa maji kwenye hii miji yetu. Shughuli hiyo na fedha hizo ndio ziko kwenye pipeline ili tuweze kuzipata na mradi huo ufanyike. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wale wanaopata huduma ya maji na maji yanatoka na wanapata bili, basi walipie bili ili huduma hii nzuri iweze kuendelea kupatikana na kwa watu wengine. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, basi nirudie tena kuwatakia Heri Christmas Wanasongwe wote, Heri Christmas Watanzania wote, Merry Christmas kwa wanahabari na heri ya mwaka mpya. Mwaka mpya tuupokee salama, uwe wa mafanikio na Mungu atufanikishe katika shughuli zetu zote za kila siku.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.